Akasema, "Aniko, nisaidie niache kukojoa kwa kitanda."
Ah, hey.
Wacha niseme hii ya mwisho.
Auntie sweet talk.
Nikampeleka akawa mtu mzima, akachongwa. Na sasa kawekwe mimba. Na kako na dhono.
Si ndio?
Aka kasichana aka saizi ni ka good luck. Unaona unapata kijana yangu amepata kazi na amegraduate.
Iko sawa hii.
Na aka ni kazuri aka.
Si kabaya.
Na unaona wanapendana.
Eh. Ba.
Chachukua kamoja nisisahau, lakini niko excited for you. Unajua vile ni ngumu watu wanapata majobs, lakini wanamaliza shule lakini hawapati jobs.
Mm.
But wewe umepata job majuu.
Mm. Mimi
Niko excited for you.
hii sasa babe, oh sijali. Mi nikiget pia wewe umeget.
For real.
It's for us. Sawa sawa.
Congratulations, baby.
Wewe, imetosha, we.
Wewe wacha tuombe.
We, wacha tuombe.
Wacha tuombe, wacha.
Imetosha. Naomba tusimame tuombe.
Mjomba yako ataombesha.
Wacha tuombe, wacha tuombe.
Haya. Asante. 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 Ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Sawa, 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 sawa. Asante. Nirudishe ya tutaomba, tulikuwa tumeomba. Nataka niseme mambo machache kuhusu Dennis.
sema.
Na ni kijana ametoka mbali sana. Dennis huyu wakati alikuwa kijana mdogo na akaja akaniambia, alikuwa form 2 akiingia form class 8. Akasema, "Aniko, nisaidie niache kukojoa kwa kitanda."
Ah, ah, hey. Uncle, unacheka nini?
Ume we.
Unacheka.
Na dada yake aliacha kukojoa kitambo.
Uncle, eh.
Sasa nikajiambia nitakusaidia aje ka aniko yangu. Nikaambia Dennis, ikifika usiku mambo ya machai na kukunywa vitu achana.
Wachana nayo.
Na akakaa hivyo na mambo ya kukojoa ikawa
Wachana nayo.
Hey,
nini?
Maisha.
Imeisha.
uncle unachoma.
Na tukakaa kidogo, Dennis akarudi akaniambia, "Aniko, nisaidie. Mimi nataka kuwa nini? Mtu mzima. Ningependa kutairi." Sasa vile alisema angependa kutairi, alisema angependa kutairi. Ndio nikakuja nikamwambia nikampeleka huko.
Uncle unachoma.
Wacha niseme hii ya mwisho.
Ah, auntie sweet talk.
Nikampeleka akawa mtu mzima, akachongwa. Sasa sina mambo mengi.
Hakuna mambo mengi.
Tunasema congratulations kwa graduation.
Congratulations.
Lakini baba,
Lakini uncle anachoma. Eh, mpaka kukojoa sure.
mtu sema asanti. Sema asanti kwanza.
Asante uncle.
Hivyo.
Nilimsalimia.
Nini ngumu hapo?
Asante.
Sasa.
Asante uncle.
Haya.
But we are very, very proud of you.
Hey, yeah.
Congratulations.
Baba, sasa ukienda huko ng'ambo, utakuwa unatumia kakitu.
Eh?
Unajua sasa huko kuna challenge ya kutuma pesa. Lazima akae kama miaka 2, akae miaka 2 ndio apate mahali pa kututumia pesa.
Wewe unajua aje si mtoto ndio ule?
Unajua pesa utumangi hivyo.
Atutumie.
Ona, auntie. Mimi nitawasort nyinyi msiwahi tense.
Na unawezaje tuma pesa kutoka majuu?
Kuna kitu inaitwa Sendwave Wallet. Jomba inaitwa nini?
Eleza.
Sendwave wallet.
Sendwave wallet.
Sendwave Wallet. It is a digital wallet that saves, receives, and still sends money in digital dollars.
Ngoja, nataka ueleze hapo kidogo. Hapo kwa digital dollars.
Aleza mjo
Iko hivyo rahisi. So mimi nitawatumia nyinyi, msijali, nitawasort.
Hiyo ameelewa. Na unajua vile ni rahisi. So what you do, you fund your wallet from your M-Pesa.
Kwa hivyo kwa M-Pesa natoa pesa yangu kwa M-Pesa naweka kwa kawale.
Unaweka kwa digital wallet.
Exactly.
Alafu naweza tuma. Hiyo itakata pesa sana.
Pesa gani anko?
Itakata.
Unaona nikiwa na wallet, we uko na wallet. So wallet to wallet is fee free.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko tayari tutumie.
Hiyo iko sawa.
Wacha tuka download hapo.
Tuma pesa tuma
Wacha. Sema.
Yeah. Na nilikukataza. Kazi ni kucheka cheka na watu wa pikipiki hapa. Angalia sasa ale mwalimu. Naomba unisaidie please. Nimeingia leo shule 21 nikitafuta hakuna mtu anataka huyu mtoto. Na nilimkataza. Na nilimwambia si Max ni ile alipata, nilikwambia mwalimu. Alipata Lower Kabete. Lower Kabete. Haielewi hiyo 118. Woye. Mimi sijui ni nani nilikosea sababu hata dada yake ni mwingine. KCSE she was very excellent. Alipata E. Homeschooling. Mimi nifanye homeschooling.
Sawa, asante. Asante. Unaona sasa mambo unaniingiza ndani. Mambo ya homeschooling nani atafanya? Pita baadaye. Ndio ukakatie katie ng'ombe.
Kumekucha, kumekucha.
So where are we? This is not your home, bana. This is an office. Weka nini chini? Weka miguu chini. Sit up.
Why are you shouting at him? Stop shouting.
Ah, sorry, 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 sorry.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Pastor Alphonse, sijaichelewa. Pastor anataka ni Hello, Pastor. Yes, I'm actually on my way. Ndio na yeah, keyboard sitapiga this time, nimeachia nani Christopher. Wacha afinye finye imtoke. Jamaa analia lia, nikamwachia. Yeah. I'll be on the Kayamba today. Yeah, hata ndo nakuja. Yes. Unakatika katika sikusikii. Halo? Halo? Ah. Shindwe. Shindwe. Simu simekuwa hapa. Halo, Pastor Alphonse. Pastor.
Yeah, ni venye nilikuwa nimewaambia. Sasa hii nayo inaitagwo Black Dark December, magizani, kila kitu ni magizani. Kwa hivyo wale watu wanataka mamali, majenereta nini nini. Sasa hapa hii imemuoka lai saa hizi ni mbeche iPhone nayo kabisa hii nayo inataka tuka 65 ndio screen saver nini nini, unaenda una buy ma screen cover machaja kwa bili yako unacheki, alafu itaki mambo mingi, inataka tu sasa ukishatoa wallpaper hivi wewe uko kabisa, unacheki sasa unani DM. Mteja nambari unayopiga patikani kwa sasa. Kwa hivyo unapiga mna DM. Sawa? Alafu pia mniambie ni nini mungetaka, mna DM hapa hivi ni nini mnataka. Tunakuletea kila kitu mpaka figo.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai, hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.